Unavyoona mtoto ni huyu hapa, ushuhuda tosha, ni mtoto wangu.
Sababu ile tumbo mimi nilikuwa kazi yangu kulishika tu hivi. Yaani unaona kama umemshika mtoto.
Kila kukicha dunia itakushangaza. Hujasikia wala kuyaona yote, mtazamaji. Waswahili husema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na maandiko katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5:10, aliye na mwana hakosi ushuhuda. Leo utayaona ya kijana aliyechungulia kaburi.
Kutoka katika kanisa la WRM, sisi kazi yetu kama timu ya My Past ni kuhakikisha kwamba tunakuletea mrejesho wa kile ambacho Mungu amefanya kwa habari ya maisha ya kwako.
Macho na masikio tuelekeze huko ambapo palituchukua takriban kilomita 852 kulifikia jiji la mawe Rock City Mwanza kwa njia ya anga, ili kukifikia kisiwa kikuu cha Tanzania ambacho kinapatikana katika ziwa Victoria. Kisiwa hicho kina eneo la kilomita 530 hivi, pia ndicho kisiwa kikuu cha Afrika kisicho cha baharini na kisiwa cha ziwani cha pili duniani kwa ukubwa. Pamoja na visiwa vya jirani kinaunda wilaya moja katika mkoa wa Mwanza. Wenyeji wanakiita Bukerebe. Ninachokizungumzia hapa ni kisiwa cha Ukerewe. Hapo sasa tuliyakata maji kwa takribani masaa 3 ili kuzikamilisha kilomita zisizopungua 50 katika ziwa Victoria. Umbali wote huo haukuwa kikwazo kabisa, kwani WRM TV iliwasili salama.
Baada ya muda mrefu sasa, masaa 3 ya kwenye anga, na tayari tumekwisha kufika eneo la Ukerewe.
Karibu katika My Past is Over. Baada ya Bwana Masanga kutangatanga huku na kule kutafuta suluhisho la changamoto yake, hatimaye akafika katika kanisa la WRM chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Nicolaus Suguye. Hii ikatupa kiu ya kumfuata kule alipo.
Kwa majina yangu naitwa Masanga, natokea mkoa wa Mwanza, Mwanza Ukerewe.
Napenda kumshukuru baba wangu wa kiroho Nicolaus Suguye wa kanisa la WRM TV. Napenda kushukuru kwa huduma niliyoipata kupitia changamoto yangu niliyokuwa nayo katika upande wa shingo, jipu langu hili lililonipa shida kwa muda mrefu sana. Ilikuwa ni hali mbaya, hali ambayo sio nzuri, ni hali ambayo imenitesa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Unaona, ikawa ishaishia ni kukata tamaa kweli, tamaa ya maisha kwamba ni hatari. Nimekuwa ni mimi mtu wa hivi hivi wa kuumwa miaka nenda rudi, zaidi ya miaka mingi, zaidi ya miaka kuanzia 2016 mpaka leo 2023, ni miaka mingi, zaidi ya miaka 7-8. Chanzo cha tatizo la shingo hili ni kwamba mgogoro uliokuwepo kati ya baina na familia upande wa ujombani kidogo ilikuwepo kuna mgogoro kipindi cha nyuma, ndo ilisababisha mpaka ikatokea tatizo, nguvu za giza zilisumbua. Ndo maana hii hali ikikupata unakufa. Mpaka kuna ndugu zangu kama wanne wameshafariki akiwemo na mama. Kwa ni kwamba mwili ukichemka, mwili unachemka, miguu yote inachemka. Miguu yote ikichemka, ubavuni panachemka, kwenye mapafu huku panachemka, basi ndio inakuwa ni mwisho wako. Unaona? Kwa hiyo kulikuwa na dalili hizo. Mimi dalili ambazo zililetewa ni dalili za shingo. Miguu inaanza kuchemka, shingo inavimba. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ambayo sio nzuri. Ilikuwa ni nguvu za giza zimetesa familia, hatimaye mpaka ndugu zangu baadhi wakaondoka, hatuko nao. Yaani shingo likianza linakuja kama kwa ukakasi, unaambiwa labda unahisi kama ni tenzi ya mate, tenzi, yani kumeza mate unapata shida. Tenzi, yani huku panakuwa pana ugumu fulani kumeza mate, kunywa maji, kula chakula inakuwa ni kero ambayo kidogo Yani ni shida sana, nilikonda, yani nilibaki tu yani ni mtu wa kupata wasiwasi, maisha yangu yakawa ni ya shida. Nikajua tu ni mtu wa kufa muda wote yani hapa. Hospitalini nimeenda, nimehangaika, nimefanyiwa operation na wazungu. Kwa mara ya kwanza wamenichana hapa. Kama unaangalia vizuri wamenichana hii shingo hii, nikashonwa kwamba watoe kile kiini cha tatizo. Lakini kwa kuanza kwake ni kama ukakasi, kumeza mate na kwa shida. Unameza mate unapata shida sana. Haya, ukinywa maji hata kama kwenye kikombe kinakushinda kumaliza yale maji, ikawa ni shida. Kuanza kwake ni kwa ukakasi, baadaye inaanza kuvimba, baadaye inakuwa ni zaidi, na kuja kuiva kwake, yani unakuwa umepata mateso ndani ya wiki mbili ndio inakuja inaiva. Ikiiva ukipeleka hospitalini kwenda kufanywa operation, baadhi ya watu ambao kama ni madokta ambao sio wazoefu hawawezi wakakupasua, wanaogopa. Kwa hiyo nilibaki kuhangaika hivyo hivyo, nikahangaika kwa waganga wa kienyeji nikajaribu, lakini sikupata suluhisho. Imechanwa chanwa sana kwa operation. Unampa dokta ambaye ni gwiji lakini anashindwa aanzie wapi, aanze wapi, anawaza atakufanyia vipi operation. Hapo kuna mishipa mingi hapo ukitizama, mishipa ya kutosha, shingo limevimba liko huko, hamu ya kuishi huna, unawaza. Changamoto nyingine ambayo ilinipata nikiwa niko kazini, hiyo hali ikikutokea likianza kuja, make kwa mwaka lilikuwa linakuja hata takriban mara tatu mara nne, una shingo linavimba. Linapotaka kukutokea kwanza unakuwa na hasira sana, unakuwa ni mtu ambaye una hasira yani kiasi kwamba ni hatari. Ni hatari. Ukiongea unaongea mara moja, hutaki kurudia. Hata kama angekuwa ni bosi wako unamjibu jibu moja, huwezi kurudia. Unaona? Na kama ni kazi inafanyika, wewe mwenyewe una uwezo wa kuifanya. Unasema kama basi hamtaki kufanya basi mimi nafanya. Ilikuwa ni hatari ambayo kidogo yani katika mwili wangu sio nzuri sana. Unaona? Kwa hiyo napenda kushukuru. Kwa upande mwingine changamoto iliyoniathiri ni kwamba yani ikikutokea unakuwa mpweke, unakuwa ni mtu wa kuwaza, unakuwa ni mtu wa msongo wa mawazo. Kisaikolojia imeniathiri sana akili zangu. Unapoumwa unakuwa uko mwenyewe, kwanza unapata mateso, kwanza kuja kwanza mpaka likaanza kuiva, likawa ili jipu lenyewe limevimba shingoni, kuja kuiva kwamba upate uweni ya kupata chakula sasa uanze kula, uwe kama mwanadamu mwingine upate nguvu. Nilikuwa ninakonda mwili hauna maji, chakula unakula kwa shida hivyo hivyo, lakini muda mwingine yani ni hatari, unawaza mbali. Unasema hata bora hata Mungu anichukue mapema, lakini ndio hivyo mateso yaliyokuwepo. Nimehangaika kwa muda mrefu kwa waganga wa kienyeji sikupata mafanikio. Unaona? Na changamoto nyingine iliyokuwepo limeniathiri sana upande wa uchumi. Shingo inapoanza kuvimba, yani ni pesa zinanitoka. Kwanza inapoanza kuvimba lazima ujue kwamba ni gharama hiyo ya kupata, kwamba utapata labda gharama za kwenda kununulia dawa hospitalini, kupata Power Safe dawa. Kuna dawa zinaitwa Power Safe zinauzwa kwenye kichupa, kwenda duka la madawa famasia wanakupa, wanakuandikia hizo dawa Power Safe. Lazima ununue hizo dozi, hizo dawa ni za bei za gharama, ununue syringe za mabomba ni gharama. Kwa hiyo kiasi fulani imeniathiri mpaka utafutaji wangu wa hela umekuwa ukidolola kupitia nguvu hizo za giza. Muda mwingine usipate hela kabisa, uwe tegemezi kwa baba. Baba naye anamaliza anakusaidia kwa upande mwingine, anaona yani washaona kama kitu cha kawaida, sasa wewe ni mtu wa kuugulia hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu anakubeba, anakubeba, anafikia mahali anachoka, naye anaona ah, huyu vipi? Unaona, huwezi kukaa na rafiki karibu ndani ya siku mbili tatu au mkapiga story. Ilikuwa ni changamoto kubwa. Ilikuwa ni kitu ambacho kimeniathiri sana kisaikolojia. Huwezi kupata mtu wa kupiga naye story. Unaona, yani ilikuwa ni basi tu unakaa na mtu ambaye kidogo anajua changamoto yako, hii changamoto anaweza kuimudu kwamba unatoa harufu. Changamoto nyingine hiyo ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi, inatoa harufu. Unaona, kukaa na rafiki anakaa anapiga story na wewe dakika mbili dakika tatu anaondoka. Naona wewe vipi unatoa usaha. Ina maana yani yule mvuto wa kuwa na laza na mtu wa kupiga story haupo. Ulikuwa ni mtu wa shida, unaanza kudiscuss kwanza inakuije hii. Nitapona lini? Unaona? Unaanza kuwaza. Unaanza kutafuta na nili za kufungia hizi za hospitalini, bandage wanakufunga, lakini na penyewe zamaza zinaroa, zikiroa itabidi ubadilishe. Wanaweza kukufunga ndani ya dakika 5 dakika 6, Imeroa, inatakiwa ubadilishe nyingine. Lakini ilikuwa inanipa changamoto na ugumu fulani kwamba umekufunga bandage uanze kutembea kwa marafiki zako upige story au utafute hela. Hamna mtu wa kukupa kibarua au wa kukupa kazi kwamba kafanye kazi huku anakuona unaumwa. Na huku wewe muda huo una uhitaji wa pesa. Kwa kweli kwangu ilikuwa ni changamoto. Ilikuwa napitia sehemu ngumu sana, ambayo sehemu ambayo katika maisha yangu kwa upande mwingine, yani kimaisha niko nyuma kupitia changamoto. Imenikosti muda mrefu, miaka mingi, mpaka leo imekuwa ni changamoto ambayo kwa kweli yani kwangu mimi ni gumzo.
Hofu iliyoambatana na kukata tamaa kwa kushindwa kupata ufumbuzi wa changamoto iliisha mara baada ya kufika WRM. Zaburi 147 mstari wa 3, maandiko yanasema, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao.
Ndo nikachukua hatua ya kwenda kupata maombezi na uponyaji. Nashukuru nilipokelewa vizuri, nilijisajili na ndani ya mkesha wa Malaika Gabrieli, na ndo uponyaji wangu ulipopatikana kupitia yale maombi ya mkesha, ndipo nilipopata uponyaji. Ilikuwa siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, Jumapili yake kesho kutwa nikaja ibadani, ndo siku ya maombi imeendelea, ndo Mungu akawa amefanya operation ya ishingo, nikawa nimepokea uzima, nikajisikia vizuri kufunguliwa. Kuanzia hapo hii shingo yangu mateso yakawa yamekoma.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20, maandiko yanasema, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Mafanikio ya kiafya ya Bwana Masanga yametimia baada ya mtumishi wa Mungu Prophet Nicolaus Suguye kuongoza maelfu ya watu kupita katika bonde la Ela.
Kuna watu wanaweza kuchukua picha yako, sura yako kichawi na wakakuingiza katika chupa za kichawi, wakakufunga. Wakikufunga kwenye chupa za kichawi, popote utakapokuwa unaenda hautafanikiwa. Na muingiza katika chupa hii akafe. Hii ni roho ya funza, ni roho ya buhu, ya kurudi nyuma, ya kutembea polepole. Hautarudi nyuma tena kwenye maisha yako. Hutatembea tena polepole kwenye mafanikio yako. Utapaa kama tai. Kuna kitu Mungu anaonyesha ajabu sana hapa. Sogea hapa. Roho ya kutembea polepole ife. Roho ya uchawi ife. Roho ya uchawi ife. Haya magamba ya konokono, wachawi wanapenda kuchukua magamba na kuyaweka katika milango. Wanaloga. Ninakuambia leo unaenda kufanikiwa. Ukianza kuwa unachanganyikiwa au mambo yanaharibika, elewa Mungu anakufungua. Wako waliotumwa kujaribu hapa maisha ya watu. Wako ambao kutumia vibaya leo wanaondoka. Wako wachawi, wako wachawi, wako wachawi leo wanateketea. Ulilogwa na konokono, ulilogwa na buu, leo wanaangamia. Angalia kwenye skrini yako. Angalia kwenye skrini yako wakati naomba. Angalia nini kimepasuka hicho. Huyo mtu alikuwa na kama jipu la ajabu limepasuka wakati naomba. Huo ni uzima. Huo ni uzima. Huo ni uzima. Huo ni uzima. Wameteketea. Angalia anachokifanya Mungu. Na hapa moto umezimika, wameteketea wote. Na hapa konokono wa kila aina wa kichawi na buu wameteketea wote.
Prophet.
Kanisa, piga makofi kwa Bwana.
Prophet.
Yes.
Tupo huku alipo huyu mwanaume.
Ndio.
Anaeleza changamoto ya hili ambalo tunaliona kwenye screen zetu.
Ndio.
Anasema kwenye familia umekuwa na vifungo hivyo.
Ndio.
Mtu ikitokea anapata jipu kama hili, basi haponi, ndio kifo chake.
Ndio. Anakufa.
Kwa hiyo yeye akachukua hatua ya kufika hapa, na wakati maombezi yanaendelea ndio hiki kinachotokea hivi sasa.
My God.
Hallelujah!
Hebu Piga makofi kwa Bwana. Kwenye familia yao mtu akipata hali kama hiyo ikimkuta anakufa, aponi anakufa. Yeye akasema ninaenda kwa Prophet Suguye. Alipofika, angalia muda wa maombi, wakati tunaangamiza hizi roho hapa zilizoonekana ndani ya bonde la Ela, ndani ya bonde la ukata maneno, limepasuka hilo jipu, linatoa damu na usaha, manake huo ni uzima, wameshaondoka. Familia yake imekombolewa, nyumba yake imekombolewa, yeye amekombolewa, na wewe umekombolewa.
Siku zote WRM imekuwa nuru inayong'aza maisha ya wengi wenye changamoto.
Namshukuru Mungu kwa sasa hivi kwa hali ya kiuchumi ndo naanza kupanda kidogo kidogo. Natumaini Mungu ataendelea kuniinua zaidi na kunipandisha viwango vingine vya kipesa, nipande juu. Make kwa hali niliyokuwa nayo wakati wa malazi, yani imenishusha sana, nimetumia pesa nyingi. Ukiwa nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni, mgonjwa, kwa mtu ambaye anajua ni mgonjwa anatakiwa ale nini, anataka afanyeje, unaona. Kwa ili ni kosti malazi, natakiwa ule chakula kizuri, natakiwa ubadilishe nguo vae. Kwa hiyo nilikaa muda mwingi nyumbani, siendi kwenye kazi zangu. Marafiki wanakuja na kutembelea, wanakusalimia, wanakupa pole, utapona utapona, lakini kwenda kazini ndo gumzo, kitu usando kinashuka kabisa. Umekaa nyumbani, yani unawaza mwanaume mzima utapona lini? Na wakati limenianza nilikuwa bado niko mdogo, mpaka sasa hivi nimekuwa nina umri wa miaka 32. Ni mtu mzima sasa hizi. Imenikosti hata upande wa kimahusiano, ilinikosti utampata nani mwenza wa kukuendesha wewe, una hali kama hii. Kwa kweli ilinikosti sana. Napenda kumshukuru Mungu wa Nicolaus Suguye, kwa kweli nimepokea uponyaji na sasa hivi naendelea vizuri. Hii hali inapokuwa inatokea kwa kipindi cha nyuma, inapokuwa inanianza, yani kama limeanza mfano kama labda mwezi, ilikuwa linatembea na miezi, kwamba huu mwezi umeanza, katikati ya mwezi linaweza likakupata au mwisho wa mwezi linaweza likakupata. Kwa mwezi inaweza likakutokea mara mbili au mara moja ndani ya mwaka mzima, hivyo hivyo kila mwezi. Sasa ilikuwa inanikosti muda mwingine mpaka yani kazini ikawa ni changamoto, natafuta na nilivitambaa nafunga kwamba imekutokea basi unaenda nalo hivyo hivyo, unafanya kazi kigumu, lakini kuna marafiki zako wanaelewa hiyo hali hiyo, wanajaribu kukubeba kwa namna nyingine. Ukifika kazini unakaa unakuwa ni kama mzigo, una weight, hamna kitu ambacho unaweza ukafanya ukaendelea, kwa sababu utakuwa unahisi maumivu makali, uvimbe umezidi, ndio hivyo, kichwa kinakugonga. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto, ni mzigo ambao yani ni hatari, ni hatari kwa upande mwingine. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu, nimepokea uzima, naendelea vizuri, hamna shida kabisa. Kwa sasa hivi toka nimepokea uponyaji ni ndani ya miezi mitano, tano sita inapelekea sasa hivi toka mkesha wa Malaika Gabrieli umepita, sasa naendelea vizuri. Napenda kumshukuru Mungu, connection iliyopo sasa hivi ni connection ambayo ni nzuri. Connection kwa sababu nasema ni nzuri kwa sababu nimepona. Mtu anakuona shingoni hamna bandage. Tayari mtu yuko tayari kukuambia bana, hapa kuna kazi yangu, utakuja unifanyie sehemu fulani, anakupigia simu au amekuona anaanza kukuelezea. Unaona? Ni upendo. Unajua kupata kazi ni mtu na mtu, maelewano yale, au mtu kakuona mtandaoni umeposti vitu vyako vya kikazi, lazima akuite. Mtu hawezi umeposti akakuita afu akakuta umefungwa plaster au bandage, inakukosti aanzie wapi kukupa kazi. Ataanza kukuhoji, mbona uko hivi, inakueje, ilikueje kueje? Atakuuliza, je, kazi yangu itaisha, mbona uko hivyo? Ataanza kuwa na mashaka na wewe. Kwa sasa hivi nashukuru hiyo changamoto imeisha. Ukikutana na mtu ana uwezo wa kukuita na kukwambia bwana, hapa kuna kazi yangu. Lakini kipindi cha nyuma nimefanya kazi mgodini mimi miaka ya nyuma, lakini nimefanya kazi nikiona hii hali watu wamenibagua sana, wakasema bwana, inabidi tu urudi nyumbani ukapumzike, upone. Tayari na nikarudi nyumbani kupumzika, ile nafasi yangu ikachukuliwa na mtu mwingine. Kwa sababu sikupata tena chance, ndo changamoto ndo iliyonipata hiyo kubwa, ndo adha kubwa ambayo inakupata kwamba umeumwa, shingo limevimba, una mwelekeo, limevimba, ndo hivyo limeenda kufanyia operation, maumivu makali, umetoka theater, umetoka hospitalini. Kwa hiyo ni hali ambayo kidogo ilikuwa ni hali ya hatari kimaisha.
Kwa ugumu wa changamoto iliyogharimu maisha na kuharibu uchumi, hapa kukosekana watu wa karibu ambao walishuhudia changamoto hiyo akiwa makazi kwake.
Mimi kwa jina naitwa Evaristi Tungaraza Katikiro. Mimi ni mwenyeji wa mtaa wa National, kata ya Kagera, wilaya ya Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Na huyo kijana ni jirani yangu, naitwa Masanga. Yuko jana, kwa kweli huyo kijana alikuwa na tatizo sana la shingo, ilikuwa imemsumbua muda mrefu tangu 2016. Huyo kijana amepata operation, akawa anapasuliwa, lakini unafuu haupo kabisa. Maana siku mbili tatu tu mtoto hata shingo haligeuki, anakaa na shida tu kila wakati. Nimejaribu kutumia mitishamba ikashindikana, hospitali ikashindikana. Sasa kuna kipindi mimi akaja pale nyumbani kwangu, ni jirani tu hapa, ananiambia mzee, mbona hali inanipa tight sana. Sasa nimesikia kuna maombezi wapi? Dar es Salaam. Alipita nyumbani kwangu, sema maombezi kwa Dar es Salaam kwa nani? Anasema kwa mchungaji. Kwa hiyo na utaratibu wa kufanya nini? Wa kwenda. Hivi nikaangalia nini? Nikaangalia maombezi. Kwa kweli kijana aliondoka na akaenda mpaka wapi? Dar es Salaam. Nikamuuliza vipi, anasema huduma zinaendelea, lakini nimepata anaenda kupata nafuu. Kwa kweli kijana baadaye niligundua kwa kweli unafuu upo, maana alianza kufanya tena kazi zake za hapa na pale. Akawa anaendelea kufanya kazi zake, lakini mwanzoni alikuwa hafanyi kabisa kazi, alikuwa anashinda tu nyumbani amekaa, anahangaika analalamika tu. Lakini akaanza kufanya kazi. Sasa nikaanza kumuuliza vipi? Nasema kwa kweli nilipokuwa Dar es Salaam kwa kweli unaona unafuu, unafanyaje? Nafuu upo. Naendelea vizuri. Kwa kweli na mimi nikaanza kumwangalia kijana, shingo lilivyokuwa kwa kweli ilikuwa ni la hatari kweli, yani kwa inampa shida. Lakini sasa hivi nikaona kijana akaanza kufanya kazi yake, akaanza kuendesha baskeli, alikuwa endeshi, ni kama anazunguka zunguka, nikaona nikashukuru, nikaona kwa kweli huduma hiyo imemsaidia. Na bila hiyo huduma nafikiri asingepata nafuu kwa sababu ameshangaika muda mrefu. Sasa mimi nikaamini kwamba kwa kweli maombezi hayo yamemsaidia mpaka kumfikisha hali mahali hapa alipo mpaka sasa hivi. Katika maisha yake naona nafikiri sana sana huyo mchungaji amemsaidia kiasi cha kutosha. Na nilimuulizia sasa gharama, labda ulipa gharama zozote pale? Anasema a, mimi mzee nilikuwa nakuombewa tu, nilikuwa sikuwa sitoa hata 100. Nikasema kutoa hata 100, nilikuwa natoa, yani nilikuwa ni huduma tu ya kila siku, lakini kutoa hata 100. Nikasema basi mimi nikashukuru kwa kweli, nikasema kwamba kweli heri Mungu kijana amemsaidia. Kwa kweli na mimi naamini kwamba sasa kijana naona amepona. Maana sio naona kwamba kweli ameaisha kwamba amepona, maana naona sasa hivi anafanya kazi zake bila matatizo yoyote. Mimi kwa wito wangu kwa kweli sasa hivi ninaomba kwa kweli tumrudie Mungu sasa hivi, kwa sababu huyu mchungaji ndiye amesaidia kupona. Sasa mimi naomba na wenzangu kama tuna matatizo kama haya tujaribu kwenda kupata maombezi Dar es Salaam ili tuweze kupata unafuu wa afya.
Naitwa Angelo Mabula Shilanga na niko mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ukerewe, kata ya Kagera, mtaa National Housing. Niko na kijana huyu amehangaika kipindi kirefu, takribani kuanzia mwaka 2016 amehangaika kipindi kirefu, hospitali amefika, operation wamemfanyia, lakini hakupata mafanikio. Hali yake ilikuwa ngumu sana kuanzia hiyo miaka niliyoisema ya mwaka 2016. Kijana ameteseka sana, shingo lilikuwa limembana, tukawa tunajitahidi kumsaidia kwa kumpeleka hospitali, wamefanya operesheni ikashindikana, waganga wa kienyeji wamepita nao pia hawakufaulu, mpaka alipopata habari za kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya maombezi. Alipofika kule amepata huduma ya kutosha, alirudi anadai amejisikia vizuri, na kweli hata mimi nilishuhudia shingo nililiona limenyauka na amepona. Mpaka sasa hivi anaendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Huko nyuma ilikuwa imeshindikana, hawezi kufanya kazi za aina yoyote. Kwa sasa hivi anafanya kazi zake vizuri, mambo yanaendelea kama kawaida.
Na mimi pia nilishuhudia kumuona kweli anaendelea vizuri, kwa sababu kazi zake anafanya kama kawaida, na shingo lilivyokuwa limeshapona mpaka sasa hivi tunaye anadai amepona kwa ajili ya maombezi ya Nabii Suguye. Anashukuru sana. Kwa ujumla, hata mimi amepelekea kunionyesha kwamba niweze kumtambua huyo Suguye. Hivyo kwa mtazamo wangu mimi mwenyewe pamoja na wanaonitazama, ningewashauri waachane na mambo ganga wa kienyeji, waweze kwenda kwa maombezi. Suguye anasaidia, mambo ya Mungu yapo. Tukubali kabisa kwamba Yesu anaokoa. Kwa yeyote yule anayenisikiliza, asihangaike tena kuzunguka kwenda kona nyingine wala wapi, nenda moja kwa moja kwenda kupata maombezi kwa mchungaji Suguye.
Kwa upande mwingine, marafiki nao ni mashuhuda walioifahamu changamoto hiyo kwa sehemu, hawakukosa la kuzungumza.
Kwa majina anaitwa Richard Gratas, ni mkazi wa Ukerewe, wilaya ya Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Nipo maeneo yanaitwa Ukuta Mmoja. Ndugu yangu Masanga ni ndugu yangu ambayo tumejuana kwa muda mrefu kidogo na ninafanya naye kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumekuwa naye tukifanya naye kazi, hii hali ikiwa imemtokea, alikuwa anakuwa na hasira sana. Yaani kuna muda mnafanya naye kazi akiwa amechukia, lakini ikifika saa 6 saa 7 anafanya kazi kama ana hasira. Kwa hiyo mimi nikawa naishi naye hivyo, tunaishi naye, lakini nikawa namfuatilia huyu mtu yuko vipi, akawa anakuja na dawa kwenye makopo, anakunywa za kienyeji. Kwa hiyo nikawa namuuliza, kwa sababu na mimi ni sisi ni tunaulizana vipi, inasaidia nini. Kwanza nilikaa naye nikawa tunaongea ongea, akaniambia toka 2016 hii hali inampa shida. Nikaanza kumuulizia vipi, lakini alivyotoka kule nikaanza kumuulizia, akawa ananipa hali halisi kwamba mimi kiufupi, yani ikifika kama muda wa saa 6 ndo ile kama yani ule usaa uliotoka unamfyonza kupanda juu kwenye koo ambao ni kwenye shingo. Kwa hiyo unapopanda ndo anakuwa na hasira. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa unampanda unakuwa na hasira, ndo anajenga anashindwa kuwaelewa watu na kushindwa kutambua hiki kikoje, hiki kikoje. Lakini sasa hivi saa 6 mchana ambao ni kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, yani jua likiwa limewaka. Kwa hiyo inaonekana kipindi kile kwa muda ule ndo na wale ambao walikuwa wanamletea shida ndio walikuwa wanamtembelea. Kwa hiyo hali imempata, lakini baada ya hapo nikawa namuona akija asubuhi anasikiliza kwenye simu vitu, nikawa namfuatilia, ndo akaanza kuniambia namfuatilia Nabii Suguye. Na mimi nikamwambia woga nafuatilia nikiwa nyumbani, akasema ni hivi na hivi hivi na hivi, lakini akawa ananiambia twende. Mimi nikamwambia kidogo nilikuwa sijajipanga. Kwa hiyo siku anataka kwenda alinidokeza, nataka kwenda kwa Nabii Suguye na itakuwa siku fulani. Nikamwambia basi ukienda nichukulie mafuta na maji. Na alivyoenda, kwa hiyo mimi kilichokuwa nakifanya nikitoka kazini mapema na kisha naangalia kwenye TV wala hata nimuone. Lakini kama Mungu ikatokea hiyo siku ilikuwa ni jioni jioni saa 11 kasoro hivi, niko zangu kwenye TV nimekaa, naona kweli ushuhuda huu. Sasa nikasema mbona kama Masanga, lakini kuja kuangalia ile hali kweli ilikuwa ni yeye. Nikasema kumbe hii kitu sio masiala, hii kitu ipo kweli. Na nikampigia simu nikamuuliza kulikuwa na kidonda, akasema hamna, ilikuwa hivi na hivi na imetokea kweli. Nikarudi tena kuangalia, ilikuwa ni usiku kama saa 2 ushuhuda. Nikaangalia tena, mbona kama ni kweli. Nikampigia simu akaniambia subiri kwanza, subiri. Kweli ndugu yangu, yani ilinipa sana hamasa mimi. Nikampigia simu asubuhi akaniambia nipo hivi na hivi, kishachukua mafuta nipo narudi. Alipokuja kweli nikaja nikawa namwangalia, alikuwa amejifunga kitambaa, alikuwa na kile kidonda na alikuja kabisa tofauti, yani sio yule Masanga wa kipindi kile, yuko tofauti kabisa, anaongea na watu vizuri, watu wanamwangalia, wanaona hivi vitu viko hivi. Lakini mimi kama rafiki yake tukawa tunaendelea kuulizana ilikuwaje, yani ilikuwaje, kwa sababu sisi ni watu ambao yani tunaamini kwamba mtu tukishaona kafanikiwa ndio tunataka tujue inasaidiaje. Kwa hiyo tumeendelea kuishi naye na hii hali imemsumbua sana. Yaani imefikia hatua Masanga yani kufanya kazi, unaweza ile kazi ambayo mnafanya watu watatu, yeye akaamua kuifanya mtu mmoja. Lakini sasa ile hali imemtoka kabisa. Yaani Masanga unaishi naye vizuri, mnaongea hiki, na alikuwa kweli akipata hii hela, yani anakuambia hela zinapitiliza, lakini sasa hivi Amekuwa na mabadiliko sana ndugu yangu, yani sio wa kipindi kile. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Na ni swala ambalo yani limenitia hamasa na kuamini kwamba hii hali sio kwa Masanga, kwa sababu mimi niliamini Masanga anaamini mambo ya kishirikina, yani ilikuwa ni muda wote na kwa waganga kaenda sana, yani matunguli anakuambia ndugu zake wengi wanamwaminisha hivi, lakini sasa kwa upande wake alivyoamini na kuona hii kitu iko sahihi kwake, akaamua kwenda kule na kweli nakafanikiwa. Toka mwaka huu mwezi wa 5 ndo alienda kule. Kwa hiyo sasa hivi ni mtu ambaye yuko tofauti, ameshindwa, yani sio mtu kabisa wa kuwa vile tena. Amekuwa mtu wa tofauti, muda wote anakuwa na furaha. Yani kiukweli, na sisi ambao tunafuatilia WRM, Nabii Suguye sio mtu wa masiala na sio mtu wa matani, kwa sababu leo mimi ndugu yangu Masanga kutoka hapa Ukerewe kuja kufika hadi Dar, si kwamba alikuwa anaenda kuenjoy kwa nini, lakini alienda kufuata imani yake ambayo ilikuwa imempeleka. Kwa hiyo mimi niombe na niendelee kuomba Watanzania wenzangu kwamba WRM kwa Nabii Suguye ni sehemu sahihi na ni sehemu ambayo inaokoa, na ukienda ukiwa na imani kweli, na ndio utaendelea kuamini na utakuwa sahihi kwa imani yako.
Kwa jina naitwa Mloe Zuberi, natokea Mwanza Ukerewe, mtaa National Housing. Naelezea kuhusu rafiki yangu ambaye homa iliyemkuta shingoni tokea mwanzo hadi saizi. Kweli mwanzo homa ilikuwa inamsumbua sana mno. Kweli homa ilikuwa imezidi na kazi tukiwa maofisini huko kazini kwetu, kweli ilikuwa inamsumbua sana sana. Mpaka tulikuwa tunamuonea huruma, kazi alikuwa haendi, tulikuwa tunamsaidia kula hapa. Kweli kipindi hicho zamani, nakumbuka kuna siku tulipanga chumba kimoja, tumetoka kazini, baada ya kufika pale chumbani, pale shingoni palivimba. Anakuwa palivimba mno mno. Mpaka tulisema huyu rafiki yetu vipi amerogwa? Sasa tukujua chanzo ni nini na tufahamu. Ila kwa miaka ya nyuma zaidi ya miaka 8 kweli ilikuwa inamsumbua sana hii homa. Sasa tukiwa kazini chumbani, mpaka baadhi ya viongozi walimsimamisha kazi kulingana na ile changamoto. Kazi alikuwa hafanyi, shingo lilivimba mno. Ani sana sana. Kuna muda nilimdadisi rafiki yangu kuhusu, kwani nilishangaa. Naona tu ghafla rafiki yangu shingo amepona. Nikamdadisi, umeenda wapi? Akaniambia nimeenda Dar es Salaam kanisani kwa Nabii Suguye. Nikaenda kuomba na kweli wanipigia simu, nikaenda kanisani kwa Nabii Suguye Dar es Salaam, wakaniombea. Pia nawashukuru kwa saizi namuona rafiki yangu tunafanya kazi vizuri hapa nyumbani, na pia kazi anafanya tokea alivyokuwa zamani na saizi. Kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kama alivyoniambia alienda kanisani kwa Nabii Suguye. Kweli tunashukuru hao walimuombea, na pia hii kanisa lizidi kuendelea na zidi kunemeka zaidi. Hatukujua tatizo ni nini, chanzo ni wapi, mpaka tulisema labda amerogwa au kafanya matukio mtaani, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu saizi kweli Masanga amepona vizuri na kazi anafanya na maofisini anapendwa, na pia kazi anafanya na nguvu anayo. Na ile tatizo ya zamani kipindi hicho tulikuwa chumbani na saizi tunamshukuru Mwenyezi Mungu amepona. Na ushauri au na washauri wa ndugu watazamaji, kwa mtu yeyote anayepata tatizo lolote katika jinsi kimwili, kifamilia, kiroho, kuna kanisa lipo Dar es Salaam kwa Nabii Suguye. Ukienda pale matatizo yote yanaisha. Kwa mtangazaji yote ananitazama, rafiki yetu alienda pia na tumeamini amepona kanisa la Nabii Suguye. Kwa mwenye yote mwenye tatizo aliko popote alipo nchi mzima, hata ukiwa nje ya nchi, ukiwa wapi, karibuni sana kanisani kwa Nabii Suguye. Matatizo yote pale yanaisha.
Ndugu aliyekuwa karibu tangu changamoto inaanza hadi kuona uponyaji alifunguka kueleza kwa upande wake.
Kwa majina anaitwa Vedastus Kazura, ni kaka yake na Masanga Kazura. Niko hapa mbele kutoa ushuhuda wake tokea alivyoanza kuumwa. Alianza kupata jipu sehemu ya shingo.
Kwa kweli lilimsumbua sana, ilifikia wakati hata ulaji wake ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo ikapelekea hilo jipu hadi akalazwa hospitalini, akajaribu kila namna ya njia, lakini hapakuwepo na unafuu wala uwezekano wowote. Akakutana na watu wakamwambia kwamba kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Prophet Suguye, anapatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo akawa amefanya taratibu za kuelekea huko Dar es Salaam kwa Suguye. Kwa kweli alipofika huko akawa amefanyiwa maombi. Baada ya kufanyiwa maombi, lile jipu likapasuka, likatoa mausaa. Kwa hiyo tokea siku hiyo na akawa amepata nafuu na kupona kabisa. Tunashukuru kwa kweli, Mungu Suguye kamponyesha kaka mdogo wangu ambaye ni Masanga.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:34, maandiko yanasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Napenda kuwashauri watu ambao wana changamoto tofauti tofauti, hata kama isipokuwa ya kwangu, napenda kuwashukuru wafike Kivule Matembele ya Pili jijini Dar es Salaam. Pale watapokea uponyaji wao, na pale kuna uponyaji wa kipekee ambao Mungu ameweka pale kupitia mtumishi wake Nicolaus Suguye. Napenda kuwashauri wafike pale Kivule Matembele ya Pili, kuna uponyaji, wakaribie pale mahali pale kuna uponyaji.
Sanjari na hayo yote, Masanga alikabidhiwa zawadi ya kipekee ambayo ni vifaa vya kiroho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Prophet Nicolaus Suguye.
Kiyayuke kwa jina la Yesu Kristo.
Kama mnavyoona mtoto ni huyu hapa, ushuhuda tosha, ni mtoto wangu.
Sababu ile tumbo mimi kwa kazi yangu kulishika tu hivi. Yaani unaona kama umemshika mtoto.